Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Baadhi ya masomo ya Sura Al-Anbiya. Sura Al-Anbiya ni sura ya 21, ina mafungu 7 na aya 113. Sura Anbiya inaanzia pamoja na juzuu ya 17. Anbiya ni jamu wa nabii na maana yake ni manabii, kwa sababu mitume wengi, manabii wengi kama 17 wametajwa katika sura hii. Kwa sababu hiyo sura hii imepewa jina la Al-Anbiya. Hakuna sura nyingine iliyotaja manabii wengi ndani yake. Ningependa ya kwanza kuwaelezeni majina ya hao manabii waliotajwa katika sura hii kwa taratibu ile ile jinsi walivyotajwa. Nabii Musa, Nabii Harun, Nabii Ibrahim, Nabii Ishaqa, Nabii Yaqub, Nabii Lut, Nabii Nuh, Nabii Daud, Nabii Suleiman, Nabii Ayubu, Nabii Ismail, Nabii Idris, Nabii Zulkifl, Nabii Zunnun, yani mwenye samaki, yani Nabii Yunus, Nabii Zakaria, Nabii Yahya. Na hatimaye Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa, lakini bila jina lake asili, yani sio kwa jina la Muhammad ametajwa, bali ametajwa hivi: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, katika aya yake 108. Na hivi manabii wengine wametajwa kwa majina, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa kisifa, na imeelezwa kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kuwa rehema kwa walimwengu wote. Kwa hiyo rehema ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio inawahusu Waislam pekee, bali walimwengu wote, watu wote wanahusika na rehema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehema yake ni kwa watu wote wa duniani kote. Hao ni manabii tena wengi katika sura moja walivyotajwa katika Suratul Anbiya, na Suratul Anbiya nambari yake katika Qurani tukufu ni 21. Na sasa nitawapatieni baadhi ya masomo yaliyoelezwa katika sura hii, ingawa ni nyingi sana na manabii hao wengi wametajwa ndani yake, lakini kulingana na muda nitataja baadhi ya masomo tu. Katika aya ya 8 ya Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, na hatukuwatuma kabla yako ila wanaume tuliowafunulia, basi waulizeni wenye kumbukumbu ikiwa nyinyi hamjui. Aya hii inaeleza kwamba mitume wote waliotumwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walikuwa rijalan, wanaume, wanadamu. Hii nimechagua aya hii kwa kutoa darasa kwa sababu katika Dar es Salaam, Tanzania, nilimsikia Sheikh kubwa wakati aliambiwa kwamba ni kawaida na ni desturi na kanuni ya Mwenyezi Mungu kwamba fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, katika ardhini Mtaishi humo humo mtakufa na kutoka humo humo mtafufulizwa. Na huyu jamaa alisema kwamba sawa, hiyo ni kanuni na sheria kwa wanadamu, lakini Nabii Isa alayhi salam sio mwanadamu, kwa hiyo sheria hii haimhusu yeye. Kwa hiyo si lazima kwake aishi hapa hapa duniani, kwa sababu yeye ni kiumbe tofauti. Kwa hiyo halazimiki kufuata sheria hiyo hiyo ya kuishi hapa ardhini. Kwa hiyo anaishi na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kutaja aya hii kwamba wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, na hatukuwatuma kabla yako ila wanaume wanadamu tuliowafunulia. Kwa hiyo mitume wote walikuwa rijal, wanaume waliotumwa, waliofunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ya 9 ya Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mitume waliotumwa, waliokuja duniani, waliishi hapa, waliishi kivipi, walikuwa na sifa gani. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama wama kanu khalidin, wala hatukuwajaalia miili isiyokula chakula, wala hawakuwa wenye kukaa milele. Mambo mawili yameelezwa katika aya hii kwamba manabii walitumwa duniani na miili ya kula chakula, hawakuweza kuishi bila kula chakula, wala hawakuwa wenye kukaa milele. Kwa vile walikuwa wanadamu, kwa hiyo walikuwa na sifa hizo mbili kwamba wale chakula na vile vile wasiishi milele, wataishi tu kama wanadamu wengine. Habari hii inakuwa muhimu zaidi wakati baadhi ya watu wanadhani kwamba manabii wanaweza kuishi bila kula chakula. Ninakumbuka wakati fulani katika mjadala huko mjini Dar es Salaam, Sheikh moja mkubwa wakati alipoambiwa kwamba ni kanuni na sheria ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu kwamba fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, kenyi wanadamu ninyi mtaishi humo humo ardhini na mtakufa humo humo ardhini na kutoka humo humo mtafufuliwa, mtatolewa. Na hiyo ni kaida, kanuni kwa wanadamu wote na kwa manabii wote. Kwa hiyo Nabii Isa alayhi salam hawezi kuenda kuishi mbinguni kinyume cha sheria na kanuni hiyo ya Mungu. Huyu Sheikh mkubwa wa Dar es Salaam alisema kwamba hapana, Nabii Isa sio mwanadamu, yeye ni kiumbe tofauti. Kwa hiyo yeye hayumo chini ya sheria hii ya wanadamu, bali yeye ana hali tofauti, ana kiumbe tofauti. Kwa hiyo badala ya kuishi ardhini, yeye amepaa mbinguni kuishi pale. Sasa aya hii inapinga au tuseme inasahihisha, inarekebisha itikadi ya aina hii kwamba nabii yeyote anaweza kuishi bila kula chakula au anaweza kuishi milele sana kinyume cha umri ya wanadamu. Kwa hiyo manabii wote walikuwa wakila chakula kwa ajili ya kuendeleza maisha yao, na vile vile walikufa sawa na wanadamu wengine wa zama zao walivyokufa. Kwa hiyo hiyo ni kanuni na sheria ya Mwenyezi Mungu kwamba manabii wote hawakupewa miili isiyokula chakula wala hawakuwa wenye kukaa milele. Wakati tunapofika kwenye aya ya 35 ya sura hiyo hiyo, sura Al-Anbiya, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama ja'alna li basharin min qablikal khuld afain mitta fahumul khalidun, nasi hatukumfanya mwanadamu yeyote wa kabla yako aishi milele, basi kama ukifa wao wataishi milele. Hii pia sasa aya Inaeleza aya ya 9 ya sura hiyo hiyo kwamba ke wanadamu hawawezi kuishi milele. Na hapa Mwenyezi Mungu ameonesha ghera yake, itakuwaje kwamba ke mwanadamu fulani wa zamani aishi milele miaka na miaka, miaka 20,000 yeye aishi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiweze kuishi hivi, hiyo haiwezekani. Hiyo ni sababu kwamba ke Mwenyezi Mungu amesema kwamba itakuwaje ukifa na wao waendelee kuishi milele, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyejaaliwa kuishi milele. Milele maana yake ni kama mtu anaishi miaka 100 au miaka 150 au miaka 200, hiyo ni itakuwa umri ya wanadamu. Lakini kama mtu anasemekana kwamba huyu anaishi miaka 1000 au 2000, hiyo itakuwa milele. Na Qurani tukufu inasema kwamba hakuna mtu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeishi milele, na haiwezekani ke yeye aishi milele. Na mtume wetu mpendwa wa Mwenyezi Mungu asiishi milele, afe na wengine waendelee, hiyo haiwezekani. Katika sura Anbiya, Nabii Ibrahim alayhi salam pia ametajwa. Alikuja, aliwarekebisha, aliwasahihisha, aliwakataza kaumu yake wasi waabudu masanamu. Hata alimwambia baba yake pia, kwa nini unamwabudu sanamu? Sasa wakati mahubiri yake yalizidi, watu waliendelea kukasirika na wakawa wapinzani wake kiasi hiki kwamba hao watu kwa ijmaa yao kwa pamoja walitangaza, na habari hiyo imenukuliwa katika aya 69 na matokeo yake katika aya 70. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hao wapinzani wa Nabii Ibrahim alayhi salam wakasema, qalu harrikuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, wakasema muunguzeni na mwasaidie miungu wenu ikiwa ninyi ni watendao. Yani kwa kauli moja wapinzani wa Nabii Ibrahim alayhi salam waliamua kumchoma nabii wa Mwenyezi Mungu na kumtupia katika moto. Hapa Mwenyezi Mungu anasema kwamba kumsizani kwamba hao wapinzani wanaweza kumshinda nabii wangu. Mimi ninamsaidia nabii wa Mwenyezi Mungu na wasaidizi wake na waaminio wake. Kwa hiyo wapinzani siku yoyote hawawezi kuwashinda manabii na waaminio wao, kwa sababu Mungu anasimama nyuma ya manabii wake na waaminio wao. Kwa hiyo ni sababu kwamba katika aya ifuatayo, aya ya 70, Mwenyezi Mungu alisema, aliamuru moto ambamo Nabii Ibrahim alayhi salam alitupwa. Qulna, Mungu anasema tukasema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto uwe baridi na salama kwa ajili ya Ibrahim. Yani ewe moto, kazi yako ni kuchoma kitu chochote kinachotupwa ndani yako, hata kiwe chuma. Lakini leo mpendwa wangu, nabii wangu Ibrahim ametupwa ndani yako. Kwa hiyo nakuamuru kwamba leo acha sifa yako ya kuchoma, bali uwe baridi na salama kwa mpendwa wangu nabii wangu Ibrahim. Na hivyo ndivyo ilitendeka, moto haukuweza kumchoma nabii wa Mwenyezi Mungu. Na hali hiyo tunaona katika zama zote, wapinzani wa manabii wa Mwenyezi Mungu wanajaribu sana kuwatesa, kuwapinga, kuwapiga, kuwafukuza, kuwadharau, hata kuwavuta kwenye mashida na tabu na dhiki. Lakini siku zote sawa na ahadi ya Mwenyezi Mungu, manabii wa Mwenyezi Mungu na waaminio wao Wanaendelea kushinda, wanaendelea kupanuka, wanaendelea kuzidi, na wapinzani wanaendelea kuzidi katika husda na bughdha yao tu. Hawawezi kuzuia mpango na maendeleo ya Mwenyezi Mungu yanayoletwa na manabii wa Mungu. Aya ya 74 ya Suratul Anbiya, sura ya 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina wa auhayna ilayhim fi'lal khairati wa iqamas salati wa itaz zaka wa kanu lana abidin. Tarjuma yake, na tukawajalia kuwa maimamu wanaoongoza kwa amri yetu, na tukawafunulia kuzifanya heri na kusimamisha sala na kutoa zaka, nao walikuwa wakituabudu. Katika aya hii Mwenyezi Mungu baada ya kutaja manabii kadhaa, na mwanzoni nimewaambia ni kwamba katika Suratul Anbiya manabii 17 wametajwa. Mwenyezi Mungu anasema hao manabii walikuwa akina nani, walikuwa na sifa gani? Anasema waja'alnahum a'immatan, na tukawajalia kuwa maimamu. Hao manabii wote walikuwa maimamu, kila mmoja wao alikuwa imamu. Yahduna, wanaoongoza, na ambao wanaongoza wanaitwa hadi. Hadi bi amrina, kwa amri yetu. Wakati hadi anaongoza kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ya kwanza anapata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mtu ambaye anapata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu anaitwa Mahdi, ism maf'ul, Mahdi. Baada ya kuwa Mahdi, kisha anaongoza kaumu yake na anakuwa Hadi. Kwa hiyo kila nabii wa Mwenyezi Mungu sawa na aya hii ya Qur'ani tukufu ni Imam Hadi na Imam Mahdi. Kwa hiyo manabii wote sawa na aya hii 74 ya Suratul Anbiya walikuwa Imam Mahdi na Imam Hadi. Na wakati tunasoma katika hadisi au katika istilahi ya dini ya Kiislam, istilahi ya Imam Mahdi maana yake ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amewaita manabii wote aimmatan yahduna biamrina, waliokuwa Imam Mahdi na Imam Hadi. Kwa hiyo sawa na aya hii, maana ya Imam Mahdi au cheo na madaraka ya Imam Mahdi ni ya nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu manabii wote wameitwa katika Qurani tukufu Imam Mahdi na Imam Hadi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tuwe wenye kusoma Qurani tukufu, wenye kufahamu, wenye kuelewa Qurani tukufu, na baada yake wenye kufuata kila amri ya Qurani tukufu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu, yani Qurani tukufu. Allahumma amin.